All radical youth in Mombasa County who fail to reform will be flushed out by police officers to face the law. Leaders in the county say they will no longer turn a blind eye to the rising cases of radicalization, especially in notorious areas like Old Town.
When the constant violent flare-ups in Mombasa led to the arrest of hundreds of youths, the county's leadership went on defense mode. But for the first time, political leaders in Mombasa agree that a good number of youths in the county have either been radicalized or are in the threat of being radicalized.
Vijana wanaofanya ulevi, wanaovuta bangi, wanaovuta mihadarati, leo wao wanakuwa wana uwezo wa kishehe kutoa fatwa. Drunkards, drug addicts.
Tukianza kukubali ya kuwa katika jamii yetu sisi tunakubali vijana wafanye uhalifu ya kuanza kudunga watu visu, tuktuk ikipita mtu anateremshwa, na wengine wanatumia jina la lugha ya dini, sisi ndio tutakuwa masuhulia kesho mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kama viongozi tulifanya kitu gani.
Old Town area in Mombasa is specifically a red zone for authorities, and leaders now plan to actively flush out the radicals in the society.
Hata tumepanga itakuwa ni siku ya Ijumaa hii ambao tunawaita wazee wote wa mji wa katika area hii, na tunawaita walimu wa madrasa na walimu na maimamu msikiti, ili kauli yetu iwe ni kitu kimoja.
Ijumaa tutakuja pale Old Town kuwapatia onyo vijana, and if they do not listen, kwa sababu tutawajua pale wanapomaishi, we will go after them home by home.
The historic Old Town was a tourist hub for many years, but the recent wave of crime has driven most tourists out of the area. Many have argued that the idle youth have opted to take up criminal activities. But with leaders now beginning to talk tough on issues like radicalization, stakeholders can only hope that the effort is not a little too late. Asha Mwilu, KTN.